Kwa miaka sasa, visa vya watu wanaodaiwa ni washirikina kuteketezwa zimeendelea kugonga vichwa vya habari. Wanaoumia zaidi ni maajuza waliokula chumvi nyingi. Matukio hayo sio tofauti na ya hapa katika kijiji cha Gitiri, eneo bunge la Kiharu.
Maisha yetu hata saa hii tuko kwa matanga tunayahofia juu hata watu wa kijiji hawashirikiani juu wote ni victims.
Mary Njoko mwenye umri wa miaka 75 na mwenzake Jane Wambui mwenye umri wa miaka 85, maisha yao yalikatizwa ghafla. Kisa na maana, walidhaniwa ni wachawi na kuchomwa kwa moto wa tairi usiku wa Jumatatu tarehe 26 mwezi uliopita. Familia za wawili hawa wakiwa na jazba wamekanusha madai ya kuwa maajuza hao ni wachawi na kusema kuwa walikuwa ni waumini wa Kikristo.
Venye walimkujia kwa nyumba wakampeleka kwenye walienda kumchomea, si ati walikuwa wanafanya hivyo ati sababu ni mlogi, ni ile tu kinyongo, sababu akona ng'ombe zake mzuri, anakopesa pesa, mtu akishindwa kulipa anamtumania ati endeni mchome huyo mtu ni mrogi.
Hakuna uchawi ameshikwa nayo na hakuna scene ameshikwa ati amepigiwa duru ameshikwa kwa scene. Sasa tunauliza sasa, mtu akijiweza haigiani na watu wa kijiji, kujitenga ni kukua mchawi?
Cha kutamausha zaidi, licha ya familia hizo kushtaki washukiwa wakuu, kufikia sasa maafisa wa polisi wamekimya.
Dad hayuko safe sababu kulikuwa na baraza akaongea tu hizo siku za mwanzo mwanzo alikuwa amekaa kama kichwa yake haisikii vizuri, hata ndio anarudi sahii. Akaongea vile aliongea kutaja mpaka majina za watu na ni wenye aliona, hujui wana cook nini na huku chini.
Nimeomba serikali ifanye kazi yao, ifanye kazi yao kwa mutu, haki yetu tupate.
Kulingana na Hussein Khalid, mwenyekiti wa shirika la Haki Afrika, serikali inafaa kuwajibika na kuchukua hatua za dharura ili kukomesha visa kama hivi vya kifedhuli.
Shirika la Haki Afrika tumeendelea kupokea kesi kadha wa kadha ambazo zinaashiria kwamba visa hivi sasa vinaenda kupita mipaka. Na ukiangalia kiundani kwa muda wa mwaka mmoja hivi sasa tumepokea visa visivyopungua 40 ambapo wazee kutoka maeneo tofauti tofauti wameuawa kwa visingizio vya uchawi.
Hakika kaunti za Kilifi na Kisii zimeendelea kutoa hamasa zikijizatiti kuwatetea wazee ambao aghalabu wamekuwa wakiuawa. Kisa ni kuwa na mvi, kwani kasumba za jadi ni kuwa mwenye mvi ni mchawi.
It is high time that Kenyans come together and start a conversation that aims to end these heinous acts. If there's anybody who is accused of any criminality, they must be arrested, they must be prosecuted, and they must face the full wrath of the law.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.